Kunazo sehemu mbili katika misikiti, na sehemu ya kwanza ikiwa ni sehemu ambayo Waislamu huingia ili kutekeleza faradhi tano ambazo ni swala za wajib kwa Muislamu, na sehemu ya pili ni sehemu ambayo Waislamu hukutana na kutangamana kwa swala za Ijumaa na vile vile kutangamana kwa swala za Idi. Biidhnillahi taala tuchukue fursa ya kumsikiza imamu wa msikiti wa Masjidun Nur katika eneo la Dandora ili apate kutuelimisha kuhusiana na mada yetu ya leo ambayo ni umuhimu wa msikiti katika mujtama.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin alayhi salatu wassalam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar, a'adhana Allahu minan nar. Qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ikhwani wa akhawati, awalan fa usikum wa iyaya bitaqwa Allah azza wa jalla, lianna taqwa ra'sul umuri kulliha. Wapenzi watukufu wa Islam, kwanza baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam rehma na amani zimshukie. Ama leo tutakumbushana kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ya kwamba tukumbushane, ndani ya kukumbushana kutawafaa waumini. Almu'minuna alladhina idha ghaba an ayunihim, waumini wale ambao wa kweli wanaamini mambo ya ghaib, hawajaona kwa kupitia macho yao, lakini wakayaamini. Wakaamini ya kwamba janna ipo, wakaamini nar ipo, wakaamini adhabu ya kabri ipo, na wakaamini kuna siku ambayo watakutanishwa siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakaamini wale mitume ambao walitumilizwa na Allah jalla jalalu. Kwa ufupi nitazungumzia uongozi wa misikiti. Wa kabla an nadkhula fil mawdhu'i la budda an na'rifa ma ma'ana almasjid au almasajid. Kabla ya kuingia katika maudhu moja kwa moja, hatuna budi kwanza tujue ni nini maana ya msikiti. Ndugu zangu Waislamu, maulama wanatuambia kuhusiana na neno msikiti ni nini. Wanatuambia taarifu almasjid fi lugha, neno hili taarifu yake ya msikiti katika lugha ni ismun limakani sujudi, ni jina la sehemu ya mtu kusujudia. Bimaana huwa mawdhi as-sujudu min badani al-insan, ni katika sehemu ambayo mwanadamu mwili wake anaposujudia. Na vile vile pia watukufu Islam, neno hili katika istilaha almasjid inamaanisha almakan, ni sehemu ambayo tena asharif, sehemu ambayo ni takatifu, ambapo mwanadamu yataqarrabu al-abdu ila Allahi tabaraka wa taala, anajikurubisha mwanadamu kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Anajikurubisha kwa kufanya nini? Kwa kufanya ibada ya sala, bimaana mwanadamu unasujudu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile watukufu wa Islam, tumeona kwa ufupi neno la masjid kwa lugha, na vile vile pia tumeliona kwa istilah inamaanisha nini. Ndugu zangu Waislamu, tunajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia ardhi hii kuwa ni msikiti, na ndani yake ikawa ya kwamba mwanadamu hawezi kusema ya kwamba hatofanya ibada, ya kwamba hatojikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia yeye amejaliwa ya kwamba ardhi mzima iwe ni msikiti. Innal masajida fi dinina, hakika ya msikiti katika dini yetu ya Uislamu ni jambo ambalo ni tukufu na ni jambo ambalo ni kubwa katika dini yetu. Uislamu ukiangalia katika historia na tarehe, Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba ya kwanza katika ardhi ni msikiti wa Makkatul Mukarrama, msikiti ambao kuna Kaaba na ndiyo sehemu kibla ya Waislamu katika ulimwengu. Waislamu wote katika ulimwengu wanaelekea katika msikiti wa Makka al-Mukarrama. Na vile vile watukufu wa Islamu, msikiti tunajua ya kwamba inna awwalul masjid wudhi'a al-ardhi al-masjid al-haram. Inna awwala masjid, kwa hakika msikiti wa mwanzo ambao uliwekwa na kujengwa katika ardhi hii ni msikiti wa Masjid al-Haram, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna awwala baitin wudhi'a linnasi lilladhi bibakka mubarakan wa hudan lilalamin. Hii ni aya katika Suratul Imran kwa kuonesha kwamba msikiti wa mwanzo ambao uliojengwa katika ardhi hii ni msikiti wa Makka, na imewekwa katika ardhi ili watu waweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam an awwal masjid wudhi'a ala al-ard. Anasema Abi Dharr, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, ya kwamba nilimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni upi msikiti wa mwanzo ambao uliojengwa katika ardhi hii. Faqala nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema Masjid al-Haram, ni msikiti wa Masjid al-Haram, bimaana msikiti wa Makkatul Mukarrama. Kisha Muadh akaendelea kumuuliza Mtume, kisha ni msikiti gani nyingine? Kisha Mtume akasema qal al-Masjidul Aqsa, ni msikiti wa Masjid al-Aqsa ambao ni msikiti uko katika mji wa Palestina. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tunaona ya kwamba msikiti ulijengwa katika karne za nyuma kwa kuonesha utukufu wa msikiti na maeneo ambayo mwanadamu anafaa kujikurubisha kwayo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Msikiti wa mwanzo ulikuwa ni Makka, msikiti wa pili na lakini hapa tunaona msikiti Allah subhanahu wa ta'ala Kuna msikiti wa mwanzo wa Makka na kuna msikiti ambao ni wa Masjid Al-Aqsa, na kuna misikiti mingine mingi, lakini tunazungumzia khas kuhusiana na mwanzo wa tarehe pia ya Uislamu. Miongoni mwa tarehe ya Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoka akifanya hijra, jambo la kwanza Mtume Muhammad kutoka katika mji wa Makka akielekea katika mji wa Madinatul Munawwara. Madinatul Munawwara yani bimaana kabla al-Islami, yani kabla Uislamu, bimaana katika asrul jahiliya. Kisha baada al-asrul jahiliya tukakuja katika asrul islami, asrul sadr islami. Katika wakati wa Uislamu Mtume amefanya hijra kuelekea katika mji wa Madinatul Munawwara. Madinatul Munawwara ulikuwa ukiitwa Yathrib, kisha baadaye ukaitwa Madinatul Munawwara. Lakini hapa mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga msikiti, na msikiti wa mwanzo kujengwa ni Masjidil Quba, ndiye msikiti wa mwanzo kujengwa katika mji wa Madina, kisha baadaye ukajengwa msikiti wa Madinatul Munawwara. Hii yote inaonyesha ya kwamba umuhimu wa msikiti katika mujtama. Vile vile msikiti umegawanyika katika sampuli mbili. Sehemu ya kwanza, kama vile wanavyosema maulama, ya kwamba tanqasimu almasajid ila qismaini, misikiti imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni almasajidul adiya allati tuqamu fiha alfurudhul khamsa. Kisha pia pili, walmasajidul jamia bimaana aljawami, wa huma bimaana wahid, wa yuqsadu biha buyutullah allati tuqamu fiha as-salawatu fi yawmi al-khamsa marratin. Hapa tunaona watukufu wa Islamu, misikiti iko katika sampuli mbili au imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni msikiti ambayo ni ya al-adia, msikiti ambayo ndani yake watukufu wa Islamu kuna faradhi tano ambazo sisi Waislamu wa kila siku tunaziendea, yani bimaana tunakwenda kuswali salatu alfajiri wa salatu dhuhuri wa salatu alasri wa salatu almaghrib wa salatu alisha. Hizi ni faradhi tano ambazo sisi tunaelekea kila siku kwa msikiti. Alafu pia vile vile pia kuna msikiti wa pili ambao ni almasajidul jamia jawami, yani msikiti ambayo watu huwa wanakutana. Na hapa maulama wanatuambia kuhusiana na msikiti huu ni ya kwamba ni msikiti ambayo wahiya allati tuqamu fiha salatul jumaa wa hunaka musalliyatul a'yadi wal istisqa, ya kwamba ni sala na msikiti ambao watu hukusanyika ndani yake wakasali kama mfano wa sala ya siku ya Ijumaa, na vile vile na sala kama za sala za siku ya Idi, na vile vile sala kama sala ya mvua. Kwa hivyo tunaona hunaka ndani yake kuna yani masajidani, ni kama kuna misikiti miwili. Ukienda katika miji mingine ambayo imeendelea unakuta kwamba kuna msikiti ambao watu wanaosalia kama sala za faradhi, alafu kuna msikiti mwingine wa kando watu wanasalia sala za siku ya yaumul jumaa na siku sala ya siku za Idi, na vile vile pia kama kutaka kusali sala ya mvua. Watukufu wa Islamu, hii ni kuonesha umuhimu wa msikiti na uongozi wa msikiti katika mujtamaa wa Waislamu. Msikiti wa tukufu wa Islam, tunaona Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia wa annal masajida lillah, Ya kwamba kwa hakika ya misikiti yote katika ulimwengu ni manyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu leo mwanadamu anafaa kujua kwamba kuna manyumba ya wanadamu, kuna manyumba ya mashaitani, vile vile pia kuna nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anaweza shangaa kauliza, kwani kuna nyumba miongoni mwa manyumba ya Allah? Naam, Allah tabaraka wa taala anasema wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, ya kwamba kwa hakika misikiti ndiye manyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, fala tad'u ma'a Allahi ahada, ndani ya manyumba hayo msimuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika manyumba hayo yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni kuonesha umuhimu wa misikiti katika maisha ya mwanadamu. Zipo aya ambazo ni nyingi sana ambazo tunaweza zungumzia kuhusiana na ahmiyatul masajid fil mujtama. Kuna aya nyingi tunaweza zungumzia kuhusiana na umuhimu wa misikiti katika maisha ya mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, jambo kubwa, msikiti ni kiungo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Msikiti ndio ilicheza doria kubwa kuweza kuwasaidia Waislamu. Msikiti ulicheza doria kubwa sana kuweza kuwalea vijana. Msikiti ulicheza doria kubwa sana kuweza kulea wazee. Msikiti ulicheza doria kubwa sana kuweza vile vile kusaidia mafukara na maskini. Msikiti ulicheza doria kubwa sana kuweza kusuluhisha matatizo ya umma. Yani leo ukiangalia matatizo ya Uislamu wanayapeleka mpaka kwenye koti zisizokuwa za Waislamu, na ili hali kuna misikiti na ndani ya misikiti kuna maimamu, ili hali wanaweza kupeleka yale matatizo waweze kupata kusaidiwa ndani ya misikiti. Lakini malasaf unakuta kwamba misikiti leo watu wamegura misikiti na misikiti imekuwa ni kana kwamba ni mnyumba gofu ambalo leo watu hawalikimbilii. Ni baadhi ya watu, lakini tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie miongoni mwa wale ambao watakaosikia na kufuata, na ili pia na vile tuweze kuadhimisha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Mojawapo ya majukumu ya misikiti katika jamii ni kama vile kuwalea vijana, kuelimisha jamii na vile vile kutatua matatizo yanaweza kupatikana katika jamii. Bila kuongeza na kuboronga maana ambayo tumepokea kutoka kwa mawaidha ya Sheikh, ningependa tuchukue fursa ya kuingia katika kitengo cha madrasa.